William Ruto, why do you always lie to your conscience? Why? All the time, we mwenyewe unajua hii kitu nazungumza hapa si ya ukweli. Leo umekuwa Bungoma, umesema mchana peupe kuwa ni opposition ndio wanasema mambo na one term na eti Ruto must go. You are threatened. It is not opposition, it's not akina Gachagua saying that, it's the people of Kenya. People of Kenya came with the narrative Ruto must go. Mpaka ukatengenezewa maboemu kwa mashule saying Ruto must go. Look here. Teachers, let me just show you why I'm saying like that and not opposition. Na najua unajua hivyo, lakini unajaribu kuiongea ndio iwe narrative inazunguka hapa, sababu umezoea kuambianga watu that is story
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Rais wa Kenya William Ruto, na hii ni baada ya one term slogan kwenda viral sana na imeweza kukita hadi kwenye vichwa vya watu na kufanya Wakenya kusema Ruto must go, liwe liwalo 2027 anaenda nyumbani. Na kuna huyu kaka anaitwa Honorable Nrucha ambaye ameenda mbele na kuweza kutoa mambo ya wasia pale na kusema kwamba jinsi ambavyo regions mingi hapa hivi kama Busia, pale Trans Nzoia, Mombasa, Kisii, Ukambani na sehemu kote kote ambazo hazitaki Ruto kuwa rais 2027, na ndiposa wamekuwa wakisema Ruto must go. Tumsikize.
ndio ikae reality. Wakati Albert Ojwang Albert Ojwang amekufa, amekuwa killed or murdered, butchered. Walimu na union zao wame come out clear ku condemn that extrajudicial killing. In that condemnation wamekuja Ruto must go, Ruto must go. Teachers saying Ruto must go, one term, one term. So ni Gachagua alisukuma walimu, ni Matiang'i alisukuma walimu, ni Kalonzo alisukuma walimu. Hiyo ndio reality. Walimu walisema Ruto must go. That's it. These are civil servants. You are with them in public service. They have said across the country. Polisi wakiendelea kufanya these interferences or sabotage in the same system they are in, it means they are also uncomfortable with your leadership. That's the truth. You know what I'm saying? Hao watu wote wenye mmeingia na wao pale Bungoma leo, au ma MP, is a matter of time. Watakuruka wote because watakuambia last minute, tumesikiza ground, tumesikiza ground, because they'll be looking for their survival politically. Hakuna mambo na loyalty in politics at times, because a situation like this, unajua wewe unauliza kiti ya urais au wengine wote wanataka other elective positions ambao si kiti ya urais, so they can't bank on your line. Let me tell you, some regions already zimeshift, zimeenda. A region like Kisii, hata kama mko na Raila Odinga, Kisii, both you and Raila won't support you, so ishatoka. Place yenye inaitwa Busia ishatoka. Acha nikwambie mapema hapo ukao ukijua. Migori, I mean Wakuria wametoka. Alafu kuna place inaitwa, this place called Trans Nzoia imetoka. Kakamega imetoka. Part of coast, a good number of regions zimetoka kwako, kwa government yako. That's the truth. Alafu kuna place inaitwa Nakuru. Nakuru will be one of the most worst. Haitakuchagua Nakuru. Hiyo moja hapo mahali Susan Kihika hapo. Nakuru ishatoka. In this Nairobi the capital ishatoka. Kama basi Raila atakaa na wewe, atakupatia Wajaluo wachache sana from the capital, but majority in the capital city of Nairobi have shifted. Mombasa imeshift, Nakuru city imeshift. Look at the place called Ukambani in entirety. Ukambani. You see mpaka Ukambani you cancelled. See, Ukambani uli cancel zile rallies ulikuwa unataka kwenda kusimama juu ya magari. Si uliita viongozi wa Kamba wote wakaa State House. Mkaongea, mkaongea, mkaongea. Gachagua na Kalonzo wakapanga hiyo rally ya Ukambani. Walienda pale wakamotivate the ground against you, right? Then wananchi wakabuy that. Ilibidi you change strategy.
Kindiki aende akalishe watu chini, yaani wale watu wenye washapigiwa handouts, wamechapwa ma handouts, ndio wakae kwa mkutano. Ruto, you have lost ground. You have lost significant votes for you to be re-elected 2027. You will go home. Don't try to steal elections. If you do, it will be worse than even venye hata ungekubali tu kwenda nyumbani kwa heshima. Stealing will render to war in the country. Don't subject yourself to that direction. Because I'm seeing even the police, the way you want to rearrange the police positions, sectors and such is ill-advised. Don't take that route because it will be worse where we are headed as a country. Don't allow that. I know hata Uhuru Kenyatta angekubalia kupatia hiyo sword ukae president, angepatia Raila, but he feared how people were ready for you, for your election, for your support. Like today, the way people are now against you, if you try to, it will be worse. I think you get it right. Be focused. The truth is, ukiona umelemewa, just surrender this early. You'll be a great leader going forward if you resign.
Wadau na wadakuzi, kama jinsi ambavyo umesikia huyu kaka ameanalyze everything pale na kusema kwamba saa hii unapata walimu, wanafunzi, unapata madaktari na mawakili pale, unapata kila mtu ana riot na kusema Ruto must go. So unapata kwamba yani sera zake haziuziki hata akienda mahali popote, na anasema kwamba kuna wakati ambapo Ruto alikuwa aweze kutembea pale Ukambani, lakini kulingana na jinsi ambavyo ground iko hot, ikabidi yeye kuweza kukanyangia hizo story, so hakuweza kwenda pale, na baadaye ikaweza kupelekea Gachagua kufika pale wakiwa pamoja na Kalonzo Musyoka ambao waliweza kuignite hii reactions ya wana wa Ukambani pale na kuweza kuamua kwamba Ruto must go. Hata baada ya eti William Ruto kuweza ati kupatiana mahandouts pale kwa watu ambao aweze kuhudhuria pale kuonyesha kwamba eti ground iko sawa, bado waliambulia patupu, kwa sababu ukiangalia vyema kabisa eti wakati ambapo walikuwa pale hawa wana Ukambani kazi tu walikuwa wakimjibu chochote, walikuwa wakiongeleshwa pale, walikuwa nasema yes sir, yes sir, yes sir. So inaonyesha kwamba pia Ukambani sha shift kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza government kulingana na ukaka, na hivi sasa iko katika mrengo wa wana opposition ambao wanasema one term, yani Ruto must go. Na wadau, video ya huyu kaka iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na maoni kadha kadha ambao walikuwa nayo kusema. The Clinton alisema Matiang'i mbele pamoja. Makena Kindiki anaongeza anauliza Mungu akiamua tutafanya nini? I swear nitajua Mungu ni mbaguzi. Mama yao anasema one time is really, tumeumia sana uongozi wa Ruto kweli. TikTok advice akasema will not hand over to you hata mfanye nini. Tristan Dan Kuna akasema one time is constant, na kuna huyo anaitwa Miss Adama alisema ni kunoma, Kaongo amini ni one term. Councillor PP Mondo, one term is real and Kasongo must go. Ukiangalia vyema kabisa nyingi za comments hapa hivi pia nao ni kana kwamba wameamua na kusema kwamba eti Ruto must go coming 2027 election. Guys, what's your comments about views za huyu kaka eti Ruto is feeling the effect of one term way, eti ni kumoto sana. Guys, that's all for today.